Rehema, karibu nyumbani. Kuanzia leo utakuwa unaishi hapa. Usijali na wala usifikirie maisha yale yaliyopita. Wazazi wako wamefariki, lakini nimeona ni vyema nikuchukue tuishi wote hapa. Rehema, hautakuwa na upweke kwa sababu mimi pia nina mtoto kama wewe, tena wa umri wako. Umesikia mtoto mzuri? Huyo utacheza naye na mtakwenda wote shuleni, mtaishi maisha mazuri mkiwa hapa. Usiogope Rehema. Karibu Rehema nyumbani.
Asante sana mama. Na mtoto wako kwani uko wapi?
Yupo chumbani kwake, alikuwa anachezea midoli yake chumbani. Ngoja tu nimuite. Kidawa, njoo huku umuone rafiki yako.
Abe mama, umesema nije kumwona rafiki yangu, mbona huyu mimi simjui?
Huyu ni Rehema, ni mtoto wa jirani yetu hapo nyuma. Wazazi wake wote wamefariki katika ajali, kwa hivyo amekosa ndugu ambaye angeweza akaishi naye. Ndio maana mimi nikamleta ili tuje tuishi naye hapa nyumbani. Mtacheza wote na mtakwenda shuleni wote. Sawa Kidawa?
Naanzaje? Huyo Rehema mwenyewe mbaya, yaani huyo ndo niende naye shuleni? Kwanza hata sitaki kucheza naye.
Hapana Kidawa, usiwe hivyo. Rehema anapitia magumu mengi kama wewe. Huyu ni mtoto mwenzako, mpende. Nitakufundisha kuhusu upendo kwa watu wengine.